Mkazi mmoja wa Tabora, Hamisi Donald, mwenye umri wa miaka 35, leo amefikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora kwa tuhuma za kumbaka kikongwe mwenye umri wa miaka 90 katika kijiji cha Miswaki wilayani Uyui mkoani humo. Juma Kapipi amehudhuria mahakamani hapo.
Hamis Donald maarufu kwa jina la Jitindi mwenye umri wa miaka 35 amefikishwa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora akituhumiwa kwa kosa la kumbaka bi mkubwa mwenye umri wa miaka 90 katika kesi namba 182 ya mwaka 2017. Hamis amefikishwa na kusomewa shtaka lake ikiwa ni mara ya kwanza. Akisoma maelezo ya kosa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Joktan Lushwela, wakili upande wa Jamhuri Hildephonse Mukandara ameeleza mahakama hiyo kuwa mnamo tarehe 4 Disemba mwaka huu mtuhumiwa Hamisi Donald anadaiwa kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 90 ambaye jina lake tunalihifadhi huko katika kijiji cha Miswaki wilayani Uyui. Mtuhumiwa Hamisi Donald anadaiwa kutenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili a na kifungu cha 131 kidogo cha kwanza kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanywa marejeo mwaka 2002. Kwa mujibu wa wakili huyo wa serikali Mukandara aliiambia mahakama hiyo kwamba upelelezi wa shauri hilo umekamilika, hivyo mahakama imepanga kuanza kusikiliza kesi hiyo mnamo tarehe 2 Januari mwaka 2018. Aidha, katika hatua nyingine, hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora watu wanne wamepandishwa kizimbani kufuatia kukamatwa katika hifadhi ya Muyowosi eneo la Golwe huko wilayani Kaliua. Shauri hilo namba 35 la mwaka 2017 linawakabili Kasese Luhende, Idi Ramadhani, Mbotero Hausigaye na Jackson Onesmo. Wakili upande wa Jamhuri Tumaini Piusi ameieleza mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora kwamba watuhumiwa hao wote wanne walikamatwa na maafisa wa wanyamapori wakiwa wanaendesha shughuli za kibinadamu kwenye hifadhi ya pori la Muyowosi. Kesi hiyo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Joktan Lushwela imefungwa rasmi kusikiliza ushahidi upande wa Jamhuri baada ya afisa mmoja mhifadhi wa wanyamapori katika pori la akiba la Muyowosi wilayani Kaliua, Joshua Nemoro, kuwasilisha ushahidi wake ulioambatana na nyara mbalimbali za serikali ikiwemo ngozi za fisi maji na wanyama wengine ambazo walikutwa nazo watuhumiwa. Aidha, shauri hilo linatarajiwa kutolewa uamuzi mdogo mnamo tarehe 2 Januari 2018 endapo kama watuhumiwa watakuwa na kesi ya kujibu au la. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.